MSN leo tuko uwanja wa CCM Jamhuri Dodoma. Tumeshuhudia mchezo wa Azam Sports Federation kati ya Tabora United ambao walikuwa wenyeji kwenye uwanja wa Jamhuri wakiwakaribisha Monduli kutoka mkoani Arusha. Hii ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa inakamilisha ratiba za Azam Sports Federation. Mchezo umemalizika kwa mabao 4-1, wakati huo Tabora United wakiibuka na ushindi. Tumeshuhudia hat-trick ikifungwa na Yohana Mkomola, mchezaji wa zamani wa Young Africa. Tumetoka kuzungumza na makocha wa timu zote mbili pamoja na manager wa kikosi cha Tabora United. Congratulations for the results that you received today.
Yes, I'm very happy. I'm congratulate for my players. Every game for us it's very serious. I'm not looking the opponent team. It's coming from down, from some maybe low league. No, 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 no. For me, everyone it's serious opponent. I'm respected everyone opponent, and because today I see many good performance from my players. We are scored 4 goals, and but for me most important is we are created many, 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 many chances for scoring the goal. But okay, we are next week, we are working again very tough, but I am happy.
Yes, we saw you speaking to the players to insist them to play pass, pass game. It seems this is your identity. How far was it succeeded in the game?
But look, you see, so for me important is the how we playing the game, not just we playing. So how we playing the game, and because everyone, my game, it's preparation for the next game. So now we have the time, and really I'm content. So this is the FA Cup, dangerous. Everyone cup in everyone everywhere around the world. I have a lot of experience, and because really for me the FA Cup, it's I respect the FA Cup, and I want to be proud for my players, what we're doing in FA Cup.
Yes, we saw this was your first game to play at this pitch as your home pitch. How did you find the pitch for the players today?
No good. No good. Of course, I'm not was happy because we are today, we are playing in Dodoma. We are was home team, but I want also playing in front of my fans. Miss my fans today, and I know the Tabora City, Tabora Regia love our club, our teams, my players, and I hope the next round maybe we are playing at home.
Thank you. We also see you trust the young players. Congratulations for that.
Well, look for me, the young players, it's the most important guys, because I'm working in Tanzania. For me, the TFF, my second company, because the first company is Tabora United. So I must also improve the young players, because maybe the TFF one day bring from my team for under 20, for under 23, or maybe for senior national teams the players. So this is my target and this is my vision.
Congratulations. Thank you.
Thank you so much.
Mwalimu, pole na mchezo.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante. Tumeona umecheza dhidi ya timu ambayo iko daraja la juu kuliko timu yako, lakini umeweza concede magoli mengi. Nini ambacho uliwaambia wachezaji wako kabla ya mchezo, kwa sababu unajua ulikuwa unaenda kukutana na timu kubwa?
Mimi kwanza nashukuru kwa jina naitwa Semi Kesi, ni kocha wa Monduli Coffee. Nashukuru kwa mchezo umeisha salama. Na kama ulivyosema kwamba timu yangu ni ipo daraja la chini, tumecheza na timu ambayo daraja lipo daraja kubwa, ligi kuu, sisi ndio tuko daraja la tatu. Kwa kweli kwamba nashukuru kwamba wachezaji wangu wamejituma, wamejitoa. Kwa wale matokeo naona mimi siwezi kushangaa kwa sababu timu ninayocheza nayo ni kubwa zaidi yangu.
Nini ambacho sasa umekiandaa kwa ajili ya timu yako kuelekea michezo inayofuata ukiachana na Azam Sports Federation ambayo tayari imeshaondoka?
Mimi nafikiri timu yangu ipo kwenye Stabora ligi daraja ya tatu nani mji wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo tuko kwenye Stabora. Nadhani mechi tuliocheza leo vijana wangu wamepata mazoezi ya kutosha. Nafikiri tutapokwenda kwenye mashindano yetu ya Stabora Arusha, nafikiri tutafanya vizuri.
Asante sana. Na nini ambacho unaweza kuwa unawaambia mashabiki wa timu ya Monduli Coffee?
Nafikiri wasife moyo kwa matokeo tuliopata leo huku Dodoma. Timu tuliocheza nao ni kubwa, wenyewe walikuwa wanajua kwa sababu ni timu ya kampuni, wafanyakazi wote wa kampuni ya Monduli Coffee wapokea matokeo, vijana wamepambana. Tuangalie mashindano ambayo tupo nao mbeleni kwetu ya Stabora kwa Arusha.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Meneja, hongera kwa mchezo wa leo.
Nashukuru sana.
Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mpira wa Tanzania. Bahati nzuri pia wewe ni mchezaji wa zamani, top striker. Watu wengi wanajua ubora wako. Tunatamani kujua nini ambacho nakiona cha tofauti tukianzia mchezo wa leo kwanza, kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90.
Mchezo ulikuwa mzuri na nimefurahi kuiona timu ya Monduli ikicheza mpira wa aina hii. Ni timu ndogo ya daraja la tatu, lakini ikiwa inacheza utafikiria ni timu kubwa. Inaonekana kabisa mpira unakuwa na vijana wana nia ya kucheza. Kikubwa tu kilichonisikitisha mimi, sielewi mpaka sasa kama chama cha mpira wananisikia, mtu anafunga goli tatu ananyimwa mpira. Hii sio miaka ya zamani tuliokuwa tunacheza sisi. Nimeshanyimwa mpira mimi hapa mara 4 mara 5. Na miaka hii ya Rais Karia kweli haiwezekaniki. Yohana Mkomola akafunga goli tatu, anatakiwa apewe haki yake, apewe mpira. Wanaisingizia TFF, wanasema haina mipira, sio mashindano, ni mashindano ya Azam. Nasema sio kweli, mchezaji yoyote anayefunga goli tatu anatakiwa apewe mpira.
Hilo ni moja kati ya jambo ambalo limetokea siku ya leo. Labda nini ambacho TFF inabidi wakifanye ili kuhakikisha kadhia kama hizi zisijitokeze?
Yaani naomba TFF watoe adhabu kubwa sana kwa watu waliohusika kumnyima mpira aliyefunga goli tatu. Sababu wanaiaibisha sekta ya mpira kusema hamna mipira. Umeona? Haya mashindano ni ya Azam, haiwezekaniki. Ni mashindano ya Azam Federation, ni ya TFF, ya chama cha mpira. Unasema chama cha mpira hakina mpira, ni ya kweli haya? Haiwezekaniki. Yaani naomba TFF watoe adhabu kali sana kwa waliohusika.